Anarudi. Jiandae, jiandae mwanamke, jiandae kijana, jiandae mzee, jiandae binti. Si wakati wa kucheza na dhambi, maana mahali tulipofika ni wakati wa kujiandaa, ni wakati wa kujiandaa, maana hatabakiza mtu yoyote, hatabakiza mchungaji, hatabakiza nabii, hatabakiza mtume. Kila aliyeumbwa na yeye Mungu lazima arudi kwa yeye aliyekuumba. Yeye ndiye atakayeamua ya kwamba uwe upande upi kwa maisha yako na Yesu. Leo una nafasi ya kuamua utakuwa upande upi. Una nafasi ya kuamua mwanamke, una nafasi ya kuamua mwana Dar es Salaam, una nafasi ya kuamua Mtanzania. Nataka nikwambie, sikiliza kwa makini. Unaweza ukasema mimi mbona ninaingia hapa na pale. Nataka nikwambie mambo machache yafuatayo. Kwanza, dalili namba 1 nitakayozungumza, zingine zitakuwa ni ziada ambayo nitakaa hapo kwa muda mchache uliobaki. Baada ya hapo viwete watembee kwa jina la Yesu Kristo. Hatumhubiri marehemu, viziwi wanasikia, vipofu wanapata kuona. Hatuhubiri hayati Yesu, hatuhubiri hayati Yesu, tunamhubiri Simba wa kabila la Yuda, ameunguruma siku zote, yupo hata jioni ya leo kutenda muujiza. Haleluya! Mpe vigelegele. Dalili namba 1 ya kuonyesha kwamba tuko nyakati za mwisho ni maporomoko ya maadili. Maadili yameporomoka, maadili yameharibika, dunia inalia, dunia inaomboleza, dunia ina